Unakisikia king'ora kikiashiria ujio wa jambo fulani hapa katika uwanja wa Uhuru. Nini kinakuja kutokea? Lakini kwa macho yangu ya nyama nashuhudia Golden Dragon kwa mbali ikiwa inaonekana. Hapana shaka ni basi lilobeba nyota wa kikosi cha Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba. Wako hapa, wanaingia hapa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Hiyo hapo nguvu moja. Kosi la wekundu wa Msimbazi Simba ndivyo linawasili jioni ya leo saa 10 za jioni na kwenda kwenye mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo Lunyasi huyu mnyama mkali wa mwituni ndiye ambaye atakuwa mwenyeji dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Tayari Golden Dragon liko hapa wakati huu likiingiza kosi hili la Lunyasi mnyama mkali wa mwituni. Jukumu kubwa lililopo ni kuona je, walioko ndani ya basi hili watakwenda kuipeperusha namna gani bendera hiyo ya Lunyasi kuelekea kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambao jukumu lake kubwa ni kuzisaka alama tatu. Coast wanazitaka alama tatu, lakini wekundu wa Msimbazi Simba yawezekana wanazitaka zaidi kulingana na pressure iliyopo kwa baadhi ya michezo yao. Itakuwa katika mazingira namna gani? Golden Dragon imeingia wakati tayari wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwasili katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Unashuhudia namna ambavyo baada ya kile ambacho kimetokea michezo miwili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ndivyo hivyo ambavyo tayari sasa wanashuka. Anayeanza ni mwalimu Roberto Oliveira Robertinho akiwa anashuka hivyo, mwalimu wa boli tayari anafuatia kocha wa viungo tayari moja rasmi tayari kwamba kuonyesha ishara ya Lunyasi wamekwisha kuwasili. Dan Kadena huyo hapo kocha wa mlinda milango, na yeye pia akiwa anawasili ama anashuka kwenye gari kama ambavyo unashuhudia hivyo, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa tayari kwisha kuwasili katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwenda kumana dhidi ya Coastal Union. Alama tatu muhimu kuhakikisha kwamba kwenda nahodha msaidizi Zimbwe Junior, Shomari Salum Kapombe. Mbavu za Simba ndo zimeanza, wa kushoto umetangulia, wa kulia ukafuatia. Anafuata mlinda mlango wa Ali Salim, wakati anafuatia afisa wa daktari pale akiwa pia aingia pamoja na maafisa wengine wa benchi la ufundi kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo unashuhudia. Yuko hapo unashuhudia bwana mdogo Musa kutokea Zanzibar, na yeye pia kama ambavyo unamuona akiwa tayari amekwisha kushuka hapo. Mzamiru Yasin Said Selemba Kingo Punda yuyo hapo, Fabrice Luamba Ngoma, Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis Prosper na yeye pia kama ambavyo umeona Saido Mwamba Ntiba Zonkinza tayari kusha kushuka, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama kwapo Jimson Monoki kama ambavyo unashuhudia hivyo, Kennedy Juma Wilson, Henock Inonga Varane Baka na pia tayari Sadio Kanouté, bila kumsahau Wile Somba Onana. Onana ni mmoja tu duniani, yuko wekundu wa Msimbazi Simba. Ameshuka Chef Fondo Malone, huyo ni Luis Jose Miquissone kama ulivyomshuhudia. Huyo hapo Ayubu Mwarabu, Ayub Lakredi, Shabani Idi Chilunda naye pia tayari mshuhudia kisha kushuka katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimewasili baada ya kutua katika uwanja wa Uhuru tayari kwenda kumenyana nahodha mwenyewe John Papa Rafael Boko, na yeye pia kama ambavyo unamshuhudia yuko ndani ya Lunyasi. Calvin mtaalamu wa video pia akiwa anaangalia mchambuzi wa masuala mbalimbali. Huyo hapo Haaland Jean Otos Baleke jana alizungumza akasema leo na ana zake mbili hapa katika uwanja wa Uhuru. Ni ahadi ya namna gani? Mwamuzi wa ahadi hiyo na kutimia kwake ni baada ya dakika 90 za mtanange wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara unaotaraji kuanza majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Jukumu lote kubwa liliopo ni mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ndio wenye maamuzi hayo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa.